Ladies and gentlemen, welcome to this episode of Stories from the Cave. I am ToiliOscar. If you have not subscribed, tafadhali subscribe. Today, I'm very much privileged to have a lady who has seen it all in this life. This lady got her firstborn baby at the age of 17. She had to drop out of school for a while to make sure that her child is well breastfed before returning to complete her KCSE exams. I don't want to say much. Allow me to welcome her. Thank you so much.
I'm Eline Muwanga or Alice Muwanga. Eline Muwanga is my stage name on YouTube. I work with Sulwe FM. I'm a mother to 3 kids. I'm a servant in the ministry of God. Yeah, I think that's the full description of Alice Muwanga. Yeah.
Unaenda kanisa gani?
Na Fellowship Living Gospel Church. That's my church, Living Gospel Church, and Pastor Patrice Wafula.
Maybe unaweza tuambia how was life growing up?
Eline Muwanga ama Alice Muwanga amezaliwa Makunga Naitiri. In primary school, I went to Makunga Primary. Makunga Primary, nikaenda Cardinal Otunga Girls, that's a high school. Form 1, Form 2, that's when I got my firstborn in Form 2. I thank God because my dad was understanding, so I had to go back to school. In Form 4, I went to Form 4, direct to Form 4, and did my fourth form in Eluya Secondary School. I became a mother at the age of 17 years.
At what point did you decide to go back to school after getting your first child?
Nilipozaa tu mtoto, immediately after 2 months, I left her with my mom and went back to school.
Yes.
I did my fourth form in 2004. That's when I did my fourth form. I just did well. People didn't expect me to get that grade because I had a C plus. Yeah.
Between 2005 now kwenda huku juu, what were you doing?
Nilimaliza tu form 4 hivi, then kukakuwa na mjanja mwingine huko akanichukua.
Oh, you got married. You got married.
Kulikuwa na mjanja akanipa mistari na nikaingia box. Yeah, nikaingia box akanichukua. Tukakaa, then tukapata 2 kids. Tukapata watoto wawili na yeye. Shapata watoto wawili, that's after 12 years. Akaona tena mrembo kuniliko, akachukua huyo mrembo. So that's in 2016, huh? In 2016. Yeah.
So your husband left you for someone else?
It's not a, yeah. He went for some lady somewhere, because by then I was just a housewife. I was doing nothing. I was just there. That's why I usually tell ladies, never depend on somebody. Just do your thing, do something, at least to sustain you in your life. Yeah, in case kuna kifo, yeah, si lazima mtu akuache. Kunaweza kuwa na kifo, kunaweza kuwa na labda mwenzako labda aumia, ashindwe kufanya kazi. At least do something for the upkeep.
We should have these men who should support their wives to go to work.
Yeah, to do something, even if it's opening a business to your wife, be it a kibanda or what, just make sure your wife is doing something to help herself. Because it's not good in life for someone to rely on somebody for kiberiti, these small, small things, petty, petty things. Tena mwanamke unakuwa elevated upstairs wakati you are doing something, wakati unajitegemea.
Now tell us, how was life when your husband left you?
It was terrible. I can say it was terrible. In fact, there's a time I was depressed. Yeah, I was depressed. I bled for 2 months continuously, just having monthly period non-stop for 2 months. Mpaka nikakuja nikataa, nikakuwa pale, nikakuwa yellow. I was very much depressed because I didn't believe this man can do this to me. Na tuko na watoto. So it was not an easy thing kukuja in terms with and understand that it has happened.
And there are people outside there who are passing through the same thing. So it was depression.
How? Yeah.
Yeah, mpaka nikaanza kutoka, so I had to go, nikaanza kuosha watu manguo, nikafulia watu manguo, nikaanza kufanya vibarua. I even ended up begging, kuanza tu kuomba, ni kama we ni rafiki yangu toa ili nisaidie na 50 bob watoto wakule, nisaidie. That was the life. Mpaka nikafika mahali kuna mwenzangu, rafiki yangu mmoja akanambia, "Alice, you just have to do something 'cause you're form 4. Enda mahali, tafuta kibarua, tafuta tu kibarua ufanye." Na nikasema, "That's a nice idea." That's when nilitafuta kazi ya security. So nikaanza kufanya hiyo kibarua, nikaanza kufanya kazi kama security, niking'ang'ana hivyo, at least nikaona maisha ikabadilika.
How did you finally heal from the time your husband left you?
Healing is a process. Haikuwa rahisi kujikubali vile nilikuwa, sababu nilikuwa ninakaa mi mwenyewe mpaka ninajikataa, mpaka nilifika mahali nikasema, "I have to arrange my kids, niwapeleke shule. Wakishaenda shule, I just nikunywe tu dawa, I die. After all, after dying, this man will come and pick the kids and take care of the kids 'cause ni wake." Na nikajiambia kwamba since huu firstborn wangu, the dad is late, juu babaka alikufa mapema sana, ilikuwa tuoane, but akakufa mtoto akiwa just some months.
The firstborn.
Yeah. So ikakuwa hiyo story ikakuwa cut off that way. So nikasema, nikajiambia, I'll have to die. Nikishakufa, hawa watoto wawili baba yao akuja wachukue. Huyu msichana wangu wa kwanza sasa, who is in form 4, mamangu akae na yeye juu mamangu atamlea since bado ako na nguvu. Yeah, mamangu atamlea. So nikachukua madawa Panadols mingi sana. I've been telling this story to so many platforms because I know it will touch somebody somewhere, someplace somewhere. So nikachukua Panadols mingi, nikakoroga, nikatengeneza a solution. Nikasema, sa I want to end everything.
To end your life.
Yes. Watoto wakaenda shule. So nikiwa nimesimama nikitaka kunywa hizo dawa, and mind you, nilikuwa nimejiambia kwamba I'll have to starve, nisikule supper, nisikule chochote so that I die faster. Then nikatengeneza hizo dawa, hizo Panadols. Nikiwa nimesimama sasa ninajiambia sasa I'm going to leave my kids. Nikitaka kunywa hizo dawa, nili collapse. I don't know what happened. Nilianguka kwa nyumba, kwa my single room, dawa zikaanguka zikamwagika huko. Kupata fahamu kuamka, hakuna dawa za kukunywa tena.
And do you think it was God?
Yeah, mimi husema it was God. It was God who did it 'cause Mungu alikuwa anajua ya kwamba hajamalizana na mimi. Hakuwa amemalizana na mimi.
You had not accomplished your purpose.
Yeah, sikuwa nimeaccomplish what I want in life na kunitumia kwenye anataka kunitumia. So I didn't take the poison again. Nikaanza hapo kujiambia, nikasema, "God, I will not do it again.
For the sake of your children.
God, yes, I will not do it again." Na nikaomba msamaha and I cried bitterly in that house nikiwa tu peke yangu, na nikasema, "I will not die na nitaanza kufanya kazi ya Mungu." That's in 2019.
2019.
2019. Yes, and after suffering from 2016 nilikuwa nimesema I'm going to die. That's in 2019. Baada ya hiyo nikasema I'll have to serve God. Nikakuwa serious na mambo ya Mungu. So nikaanza tu kuimba, ninaimba, ninaimba, ninaimba. I became a great worshipper in the house of God.
So you want to tell me that it is in 2019 that you officially started your music career?
Yeah. Yeah. Professionally, I started singing in 2019 professionally. But huko nyuma nyuma tu nilikuwa naimba tu ile kimchezo tu juu hujachapwa na life. Unajua wa anasema ya kwamba kama hujachapwa na life, you don't know life. And you don't have a story to tell people kama hujapitia kitu. And mimi nashukuru Mungu kwa sababu that thing motivates me so much, yale nilipitia. And huwa nashukuru Mungu hata kwa sababu ya my ex, nikisema alifanya nikamjua Mungu zaidi, na alifanya nikamwangalia Mungu zaidi, alifanya nikajua ni nini. I realized that I have a purpose and I'm a woman of purpose. And I became a go-getter in everything. When I want, I get it.
I've watched I've watched this song, one of your songs, Vumilia.
Yeah.
It is very powerful.
Yeah.
Did it come out as a result of what you went through?
Wakati nilianza kuimba professionally, I decided, I told God, I want to sing my testimony and I want to encourage people before I do something else, before I venture into worship. Like my next release will be worship. It will be just great worship before God. So I told God, I want to sing. I want to tell people who you are and what you can do. I want to tell people that you are a great helper. I want to tell people that you can change a story. I want to tell people that you can heal even a heart.
Tell us, Alice, how did you manage to, or how did you finally find yourself Sulwe FM?
Yes. I met someone who told me that at RMS, the way I've studied and seen you very well, I've noticed that you can work very well. You're a good person who can work very, very well. And yeah, and I want to help you.
You can be a presenter.
No, not a presenter. So I was a security personnel by that time. So akanambia, I want to help you. The person told me he will help me to get a security job at RMS. I was delighted about the news. It was good news, yeah.
You are so happy.
'Cause nilijua wakati Mungu ananiweka pale, sababu mi naamini ya kwamba mahali ambapo ninakanyaga, hata uchunge sana ofisi yako nikiingia hivi, mahali ambapo Mkristo, mtumishi wa Mungu unakanyaga, unaweka mguu, you possess the place. That's the word. Mahali ambapo ninaweka mguu yangu, I possess the place. That's the promise of the Lord to me. So mi nikakubali, akaniambia wakati fulani fulani, the head of security in RMS. Nikamwambia wakati ambapo mtachukuana, kindly tell me, I apply as a security personnel because I know I have the qualities, I know I can do it. So niliapply na ikakaa for some months bila kuitwa. I almost gave up. So nikangoja, but Mungu akajibu, nikapata hiyo nafasi, tukaajiriwa by then, hiyo wakati tukaajiriwa kama watu wanne. I was one of the four. Yeah. Nikiwa security tu RMS, ninafanya kazi. Mimi mwenyewe nikwambie tu, mimi nikiosha vyombo ninaimba. Mimi nikiwa bafu ninaimba. Mimi nikikula najipata ninaimba. It is in me and singing is me. Singing is part of me. Yeah, hii ni kitu tu, ni kitu iko ndani mwangu, hakuna hali, hakuna situation inaweza itoa. So I was opening the gate kwa mkubwa fulani. Mi sikuwa nawajua, nilikuwa tu mgeni mgeni. Simjui, sijui nini. So hiyo heshima, "Good morning sir." Alafu hata hajasonga, wewe umeanza kuimba. Kuna wifi ya free, umeweka nyimbo inagonga mziki, unaimba. So that was my habit. Alafu akarudi akitoka na gari yake hapo kubwa na akanambia, "I hear your voice. I feel you can do it." Nikamwambia, "Yes, I know my voice, sir." Na akanambia, "I think you have to do something. You have to do something. You have to record something." Na akanituma hapo hapo. Akanambia, enda production, enda wakurecord your voice. I want to hear your voice." Nikamwambia, "Yes sir, I'll do that." Nikangoja time yangu ya lunch, nikaenda kurecord my voice. Kufika pale wakamtumia huyo mtu wa production akamtumia the voice, my voice over. Baada ya hiyo akapita na akanambia, "I think I have to try you on radio." Nikamwambia, "Yes sir, I'll do it." Na akanambia, "Unaweza fanya gani?" Nikamwambia, "Niweke popote, hata Citizen Radio niweke popote niweke." Na akanambia, "Meanwhile, I think utakuwa kwa redio yenu ya kinyumbani na nitakupea mtu mwenye atakusaidia kujua kazi." Ndio akanipanga na mwenzangu Gabriel na Miss Mangich.
Mangich. Yes, my brother Mangich, kama mimi Mluhya nakutuma salamu kwako na usipate.
So akanipanga na Mangich. He has been a friend, amenifundisha mpaka nikajua kazi, mpaka sasa niko pale, nimekuwa mwenyeji, mimi ni mwenyewe. Na out of passion, vile ulikuwa unaniambia kwamba one day you told me Ulikuwa unataka sana kuwa presenter mpaka ukasomea information and technology.
Exactly. My viewers, for the first time, I want to tell you that I really wanted to be a presenter. Kwanza mwenye anasoma taarifa.
Oh God.
But siku ingine nitajaribu.
Na ukasomea information and technology badala ya kusomea journalism.
Exactly. Mass communication.
Pole.
So there was a confusion between the two. Yes.
Okay.
So you've trained sasa uko sawa?
Okay, sasa saizi bado niko shule nasomea Mass Comm. Yeah.
Now, tell us a little bit about your music. Recently, nimeona you've dropped one hit.
Luhya hit.
Oli Omukali. It's a hit that I'm actually listening to it like twice a day. Tell us about it.
Yeah, Oli Omukali is a song. I wanted to tell God that you are great. Because for sure, Toili, where I am, it's God. I'm just God's doing. I'm a living testimony. I'm a miracle. I wanted to die because of life. Life was harsh. Kama mwingine akasema earth iko hard.
The earth is hard.
I wanted to die. I didn't want to live again because I felt betrayed. I felt like I don't have any reason to live. So, but God intervened. Yeah, He has brought me this far. I can fend for my kids. My firstborn daughter, Rachel Diana Muwanga, is in Form 4. Yeah, she's doing well. She's doing great. Na nimekuwa tu namsomesha with my money from God.
Wonderful.
Na watoto wangu wengine wanasoma, wengine kamsichana kako boarding school. I can afford that. I can take them there.
God is good.
Yeah, so ndo maana nilikaa chini nikasema, "God, I'll have to tell the nation that you are great." Oli Omukali means you are great.
You are great.
That's why I sang Oli Omukali mwami wange, oli mukali Wele wange, mubulamu bwange, e Papa, oli mukali omwami wange. Just telling God that, God, you are great. Indeed, God is great.
Yes.
And I want to tell your viewers that God will never forsake anybody. So long as you devote your faith and tell God that I'm here, I cannot do it without you. I cannot make it without you. I cannot be out of this situation without you. God, it's you I need. It's you that matters in every situation.
You realize that that hit she has just given us, that a cappella, you can find it on her YouTube channel.
Yes.
The name of the YouTube?
Eleanne Muwanga. Just search Eleanne Muwanga. Eleane Muwanga ni Muwanga. It's a great hit. It's taking us places.
Yes.
Yes.
Go there, watch it, like it, leave there a comment.
Subscribe.
And actually don't also remember to subscribe.
Yes.
Now, which message do you have for young ladies, young mothers? I know you were there. Which message do you have for them?
So I would like to tell the viewers that please do not commit suicide.
Yes, do not.
I did not commit suicide and I'm who I am today because of God. Mungu ako tu na mpango mzuri na wewe. He will never forsake you, he will never leave you, he will never abandon you. Hata mimi nikikuacha, God will never leave you, Toili. So please do not commit suicide. Do not kill yourself. Usiue watoto. Hao watoto hawana hatia. Wacha, wako na haki kwa maisha yao. Usikunywe sumu. Mungu anajua kesho yako. Leo yako si kesho yako. Today inaweza kuwa harsh to you, but tomorrow will be great. Inategemea how do you believe in yourself? How do you believe in healing? You'll just heal, move on, tafuta maisha na jitengeneze kuwa a better person. Ili mwenye alikuacha huko akikuangalia anaona a better person, anaanza kusema, "I wish kungekuwa na nafasi nirudi." So please don't kill yourself. God loves you so much and he will heal you the way he healed my heart.
Wonderful. There is no any other better time to wind up our program, but we cannot finish without letting my guest being a Luhya, at least atume salamu kwa baba na mama nyumbani. Tuma salamu tafadhali.
Ningependa kutuma Ningependa kutumako salamu kwa mamangu, anaitwa Jones Muwanga. I love you, my late dad. Rest in peace. My followers, my fans, nawapenda sana, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kunishikilia. Nyinyi ni mimi na mnafanya nikuwe jinsi nilivyo. Nawasalimu sana my brothers, sisters, na mimi brothers and sisters in my fans. Wale watu wananisupport in my ministry. I love you all and God bless you.
This has been Stories from the Cave. And as usual, remember to subscribe.
Yeah.
More stories are. And to my guest, I want to wish her all the best as she tries to venture into her academic journey and her radio presenter job. Thank you so much.
Oli Omukali.